Ni kuarifu tu kwengine tunafuatilia matukio mengine katika ikulu ya Nairobi. Kama unavyoona hivi sasa Rais Uhuru Kenyatta ni mwenyeji wa mgeni kutoka Botswana, Rais Eric Masisi, ambaye yuko ziarani humu nchini kuzungumzia masuala mengineyo ikiwa ni pamoja na masuala kuhusiana na uhusiano kati ya mataifa mawili ya Kenya na vile vile Botswana, na vile vile masuala kuhusiana na biashara. Kwa hivyo tutakuwa tunarusha hewani picha hizo sambamba zikiwiana kutoka mahakamani Milimani. Kama unavyoona pia katika ikulu ya Nairobi, gwaride la jeshi la nchi kavu likiwa limekamilisha gwaride rasmi ambalo rais wa Botswana ameweza kulikagua. Kwa hivyo ndivyo matukio yanayoendelea. Tumeona tukufahamishe tu kwamba haya yanaendelea, na ikumbuke kwamba Rais Uhuru Kenyatta amekuwa mstari wa mbele licha ya kwamba shughuli hii inaendelea, amekuwa mstari wa mbele katika kusema kwamba vita dhidi ya ufisadi vitaendelea humu nchini. Kwa hivyo ni matukio yanaendelea katika ikulu. Marais hao pia wanatazamiwa kwamba pengine huenda wakatoa hotuba hapo ikulu. Ikiwa hivyo itafanyika, basi tutakuwa tunarusha hewani matukio hayo. Tutasubiri pia kuona ikiwa atazungumzia masuala ya ufisadi na haswa haya ambayo yamemzonga Waziri Henry Rotich pamoja na Katibu Kamau Thugge. Bila shaka utafahamu kwamba ni wizara ambayo sasa hivi ina watu wawili mashuhuri na muhimu sana ambao wamehusishwa na masuala ya ufisadi. Je, iwapo wataondolewa kazini au la, ni masuala ambayo tutaendelea kuyatazamia.